من عجزت العقول وتاهت الألباب عن إدراك أوصاف جلاله، الذي اصطفى من خلقه رجالا صدقوا الله فظفروا بجزيل نواله، وسقاهم من شراب محبته وأرواهم من أعذب سلساله، وأمرهم في بحار رضوانه فعرفهم الكون بسهله وجباله. رب صل وسلم على سيدنا محمد ختام الوجود وبدر كماله، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته وكل من اقتفى من رجاله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashekhe mliohudhuria, hasa mashekhe wa kitwarika, walezi wetu Sheikh Mahmud Shadhili, Sheikh Ali Muhyiddin Koygole, Sheikh wetu Sheikh Hamid Mas'ud Jongo na mashekhe wengine, nisirefushe nikaonekana mchache wa adabu kwa kurefusha maneno. Bila shaka hadhara tuliyohudhuria ni hadhara ya kisufi, ni hadhara ya kitwarika, ni hadhara ya mabwana masada Qadiria al-Askaria, ambayo kwamba ni twarika ambayo kwamba ina silsila na tawi katika matawi miongoni mwa matawi ya twarika ya Qadiria. Hiyo imekuja katika vitabu tofauti, miongoni mwa vitabu Tarikhul Maghrib utakuta silsila ya namna hiyo. Twarika kama twarika yoyote ina njia nyingi katika zile twarika, manahij. Kuna alama vile vile. Miongoni mwa alama za twarika mtu kuwa mkweli, njia hiyo. Miongoni mwa alama za twarika watu wasufi, watu wa tasawuf, mahaba yapatikana, watu wapendana. Twarika zote upendo, la litafakhuri wala litabahi, kujifakharisha wala kujidai, mi twarika yangu kadhaa, huyu twarika yake kadhaa, hakuna mambo kama hayo. Miongoni mwa alama za twarika dhikri kwa wingi. Miongoni mwa alama manhaj, njia za twarika vile vile watu wenyewe kwa wenyewe kufuata silsila zao, nakala zao za nyiradi na dhikri walizopokea kutoka kwa mashekhe zao. Kikubwa katika twarika ndo nitakachokizungumzia, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ilmu ina faida yake. Ukisema leo ilmu kama ilmu ya tibu, udaktari au mambo mengine ya kitabibu, lengo lake ni kuhifadhi mwili, hifdhul abdan. Ukisema leo ilmu kama ilmu ya fiqh, lengo lake ni kwamba islahi al-amal, kujua udhu wako, kutengeneza matendo, kujua swala yako na mengineyo, kujua kustandi usafi. Ukisema leo ilmu kama ilmu ya nahau, islahu lisan, kutengeneza ulimi wako usikosee kwenye fataha, kwenye dhumma na sehemu nyingine. Ukisema ilmu ya tasawuf, lengo lake ilmun qusida bihi islah alqulub wa ifradiha lillahi amma siwa. Hii ndio tasawuf, ilmu ambayo kwamba imekusudiwa kutengeneza nyoyo na zile nyoyo zikamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, zikawa hazishughuliki wala hazina kigugumizi wala hakuna pa kuelekea. Sidquhum, tawajjuhuhum, uelekeaji wao, ukweli wao, njia zao ni kumfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lao kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio tasawuf. Ndio dhikri nyingi utakuta katika mambo ya kitwarika, nyiradi nyingi utakuta katika mambo ya kitwarika, mahaba kwa wingi utakuta ndani ya mambo ya kitwarika. Lengo nafsi itengamae. Ikisha tengamaa nafsi, madudu madudu yakitoka kwenye nafsi, maradhi magonjwa yakitoka kwenye nafsi, baadaye nafsi itatengamaa. Ikitengamaa nafsi, ndo mtu atasawa, atakuwa sawa mtu wa twarika. Ndo maana ikawa lengo lao kubwa kutengeneza nyoyo zao. Dhikri ndo maana kwa wingi, mahaba kwa wingi, sala za mtume kwa wingi, ili nafsi itengamae. Ndio aya ya Mwenyezi Mungu, wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Acheni dhahira al-ithm, Madhambi kwenye sehemu ya viungo vya wazi. Sikio linaasi, linasikia jambo ambalo Mungu halitaki, kama ghiba au kama kutukana. Macho yanaasi kuangalia jambo ambalo subhana halitaki. Mdomo unaasi kuzungumza kitu ambacho Mungu hakitaki. Hivi ni katika vitu ambavyo kwamba vya jawarih adha. Mkono unaasi, mguu unaasi kwenda sehemu ambayo Mungu haitaki. Dhahira al-ithm, batina, ndani yake nini? Ndio kusudio la tariqa wa batina, ndani kuna maasi. Maasi ya ndani yako wapi? Illa man ata Allah biqalbin salim, moyo uliokuwa uliosalimika na madudu na maradhi. Moyo hauna kiburi, moyo hauna dharau, moyo hauna kujigamba, moyo hauna kujifakharisha, moyo hauna kujidai. Ikipambika nafsi, moyo ukatengamaa, huwezi ukawa wewe unamdharau mtu. Ikatengamika nafsi, moyo ukatengamaa na moyo ukawa saha, umesahihi, wewe huwezi kuwa kiburi kwa mtu. Nafsi ikawa mzuri na moyo ukanyoka, madudu yakatoka na maradhi. At-tahliya baada at-takhliya, haiwezekani mtu akawa na tahliya, kujipamba nafsi yake ikawa mzuri, lakini baada ya takhliya kuondoka na madudu madudu haya, moyo unatengamaa na moyo unatulizana na moyo unanyuka, unanyoka na moyo unakuwa katika msimamo. Ndio lengo la watu wa twarika, kutengeneza nafsi zao. Ukiona mtu anatukana ovyo, ukiona mtu anazungumza ovyo, ukiona mtu anadharau, ukiona mtu anamsema mwingine kwa njia iliyokuwa sio ya maslahi, hajawa katika mtu wa twarika, hata kama akiwepo katika watu wa twarika. Sikwambii akiwa nje ya twarika, akiwa labda ana matusi, labda anatukana, labda anadharau watu. Sio kila mwana wa chuoni ataingia peponi, sio kweli. Sio kila mwana wa chuoni ataingia peponi, kauli hii sio sahihi, bali kuna wanawachuoni ambao watakaounguzwa.
La ilaha illallah.
Naam, kwenye hadithi Bukhari na Muslim, innahu la yu'ta ar-rajulu al-alimu yawm al-qiyama fayulqa fi an-nari fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru kama yaduru bihi al-himaru birraha fayajtami'u ilayhi ahlu an-nar fayaquluna malak alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar fayaqulu bala kuntu amuru bil ma'ruf wa la atihi wa anha munkar wa anha 'anil munkar wa atihi. Hadithi kwenye Bukhari na Muslim. Riwaya nyingine Mtume anasema ana min ghairi ad-dajjali akhwafu alaykum wama hum ya Rasul Allah qala ulama usu. Maana ya hadithi, ataletwa mwanawazuoni, atachukuliwa, atatumbukizwa ndani ya moto. Mtume akamwita al-alim, mwanawachuoni. Akiingizwa ndani ya moto watu watashangaa, huyu alikuwa mwanawachuoni huyu duniani, huyu alikuwa anatoa hutuba, huyu alikuwa akizungumza kataza mabaya, huyu alikuwa akiamrisha, huyu akifanya hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini anaingizwa ndani ya moto, madude yake ya ndani, mautumbo na maini yatatoka, yatazunguka ndani ya moto wa Jahannam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atasema kweli nilikuwa mimi naamrisha mema lakini siyafanyi, nilikuwa nakataza mabaya lakini nilikuwa nayafanya mabaya. Huyu ni mwanachuoni, mimi ninaogopa zaidi kuliko Masihi Dajjal. Mtume anasema, hii riwaya Imam Tabarani. Nani? Mtume akamwambia ulama usu, wanawazuoni lakini wabaya, wanaamrisha ambayo wao hayafanyi, wanakataza ambayo kwamba wao wenyewe wanayafanya. Leo mwanawachuoni kama mwanawachuoni, leo anakuja mtu mfano anakwambia mwanawachuoni kama mwanawachuoni, mfano riba unasema haifai, riba haifai. Mtu akifanya riba mali zake zile inabidi zichukuliwe zitupwe baharini. Anazungumza mtu mfano, nachukulia mfano, hatumsemi mtu, au zichome moto. Baadaye huyo huyo anasema hivi mwanawachuoni, jina la mwanawachuoni, anaenda pembeni, anazunguka, anamwambia njoo, hizi mali zako inabidi zisafishwe hizi, zioshwe hizi, zitakaswe. Kusafishwa kwake, kutakaswa kwake, leta milioni 25. Anachukua milioni 25 anatia mfukoni. Mwanawachuoni kule amesema tofauti, huko amechukua mali ametia mfukoni, ndio kusafisha kwenyewe huko? Hapana. Leo tukizungumza wanawachuoni, sasa utasemaje wewe kuwasema vibaya wanawachuoni wa tariqa? Huwezi ukasema hivyo. Wanawachuoni wa tariqa walikuwa katika msimamo, na kilichowafanya wawe katika msimamo kule kutengeneza nyoyo zao, ifraduha lillahi amma siwa, wa afdalu al-a'mali mukhalafatu an-nafsi wal hawa wa dawamu at-tawajjuh ila Allah ma'a al-i'rad 'an as-sawi. Sayyidi Abdul Qadir anasema al-Jailani, bora zaidi ya matendo, wa afdalul amali mukhalafatu nafsi wal hawa, kwenda tofauti na nafsi na matamanio. Unazungumza hili wewe mwenyewe kumbe ufanye. Wa dawamu tawajjuhi ila Allah, kumwelekea Mungu moja kwa moja, kila kisichokuwa Mungu, al-i'radu anis sawi, kuachana nayo. Matamanio, mukhalafatu nafsi, nafsi kuwa mbaya, yote inatokana na moyo haujatengamaa. Watu wa tasawuf wamekaa pembeni, wakawa kazi zao kuwatengeneza watu na kuwalea watu. Ndio maana Ibn Khaldun katika mukaddima wake Akasema hii tasawuf ni ilmu, hadha alilmu min alulum alshar'iyyah alhadithati fi almilla, lakini imezuka sawa. Wa asluha alukufu ala alibadati walinqita'u ila Allah, kujiweka pembeni, kuzungumza na Mungu, kufanya ibada na kuacha kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Jambo akizungumza Imamu Suyuti, jambo akizungumza Ibn Hajar al-Asqalani Amirul Mu'minin katika hadithi, Imamu Suyuti sheikh min shuyukhi al-ahadith, katika mashekhe wa hadithi unamzungumza Imamu Suyuti, katika wale Amirul Mu'minin, viongozi wa hadithi, wana majina yao wenyewe, istilahi zao. Ukizungumza Amirul Mu'minin ni Ibn Hajar na wengineo kina Imamu Sakhawi, lakini Ibn Hajar huwezi kumwacha. Ukimzungumza Imamu Suyuti unamsema shekhe katika mashekhe wa hadithi. Alipoulizwa katika kitabu kinaitwa chake yeye Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, Natijatul Fikri fil Jahri Bidhikri, aliulizwa kama wale waliokuwa wanasimama wanamtaja Mungu, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, suila amman yadhkuruna Allah ta'ala qiyaman wa qu'udan wa bil anghami al musiqiyati bitamtiti wa yaquluna ah wa yaquluna hu wa yaquluna ha wa yaquluna bil halqi hayy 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 wa yamuduna bil hamzati wal lam wa yamuduna bil ha. Watu wanasema huwa, watu wanasema ha. Tena hata hao baadhi ya maulama waliokataa dhikri ya ha ha, yeye alipoulizwa wakasema mbona haina maana? Yeye akasema hapana, ina maana. Ha he ya mwisho ile, ikiwa Allahu Allahu, ile he ya mwisho nayo pia inaingia. Alipoulizwa akasema hivi, akasema yajuzu dhikru bi jamii anwa, ihu iha ihi, yote inafaa. Tena yeye akasema mpaka dhikri biil wala ha, watu wamtaje Mungu, hakuna shida, wamtaje Mungu. Yajuzu dhikru bi jamii anwa, dhikri inafaa kwa sampuli zote, inafaa kumtaja Mungu. Mbona imekuja katika Qur'ani harfu moja moja muqatta, kaf ha ya ain sad, wacha watu wamtaje Mungu. Mwisho akaenda katika maneno yake mpaka akasema hivi, wa aslu hadhihi taraiq min alkitabi was sunnati wala yajuzu alinkaru alaiha bilittifaqi wa sabbu almashayikh ihanatun fi ddini wal ihanatu fi ddini kufrun shar'an wa aqlan wa bila khilaf. Natijatul fikri fil jahri bidhikri, kitabu katunga Imamu Suyuti akasema hizi twarika zote, aslu hadhihi taraiqa ni katika Qur'ani na hadithi. Kama we haujui, wewe haujui. Shida sio usilolijua, shida unalolijua unalijua ndivyo sivyo. Lile usilolijua haulijui, huwezi ukaliingia. Leo mimi sofa ni yangu daktari, nitamchukua mtu nikamchome sindano. Sofa ni yangu daktari, nichukue dawa nimpe, si atavimba mashavu, atavimba mwili wake, nampa dawa ambazo sio. Lakini wewe fani yako daktari, unaenda unamtibu mtu ushaaminiwa, alafu kule kumtibu unamtibu ndivyo sio. Hii ndio shida. Wewe mtu ambaye kwamba unajiona wewe unajua mambo ya kitwarika, sasa vile unavyofasiri mambo ya kitwarika unafasiri ndivyo sio. Ukienda kwa wenyewe wenye elimu yao watakwambia hivi kadhaa kadhaa kadhaa. Ukifasiri kilugha utakosea. Na ndio maana Ibn Hajar akasema hizi twarika zote min alkitabi wa sunna, Qur'ani na hadithi, wafuate wenyewe, haifai kukanusha. Hamna mtu kukanusha. Kuwatukana mashekhe, wasabu almashayikh, kuwatukana mashekhe ihanatun fi din, kuidhalilisha dini. Wal ihanatu fi dini kufrun shar'an wa aqlan wa bila khilaf. Kuidhalilisha dini ni ukafiri. Umewadhalilisha mashekhe, mashekhe wa kweli wa Mungu, sadiqina murabbin wasilina musilina ila Allah, mashekhe wa Mungu wa kweli kabisa, afu wewe waje watukane tena, madhambi yako yatakuwa adhaf adhaf. Kama mfano mtu anayezini, unazini na mwanamke wa kawaida, lakini ukizini na jirani yako madhambi yanaongezeka. Kama wewe mwanachuoni, uongo ni haramu kama haramu, lakini mwanachuoni ukiongopa madhambi yanaongezeka. Sasa wewe unapomtukana shekhe kama shekhe, madhambi yanaongezeka kwa sababu ya ufadhili wako na ubaradhuli wako. Imamu Ramli, Khairuddin Imamu Ramli, mujaddid fil asri. Tukisema hivi maana yake tunawazungumza wanawazuoni waliokubalika, hao wote min kibari ya immati Shafi'iyya, ni katika wanawazuoni wakubwa katika madhehebu yetu Imamu Shafi'i. Alipoulizwa Imamu Ramli, watu wanamtaja Mungu, lakini kumtaja kwao Mungu wanamtaja kwa namna tofauti tofauti. Yeye akatoa swali fupi tu la haraka haraka, haqiqatu ma alayhi sufia la yunkiruha illa kullu nafsin jahilatin ghabiyatin. Kamaliza. Uhakika waliokuwa na mambo ya tasawuf, watu wa twarika, uhakika wa mambo yao hawezi akakanusha mtu isipokuwa huyu mtu kullu nafsin jahilatin ghabiya, mjinga mpumbavu, hana akili. Sio mimi wala sijatukana. Imamu Ramli ni mujaddid fi asri, walikuwa karne moja na Ibn Hajar al-Haytami, ni mwanachuoni ukimsoma.
Leo wewe uje umkosoe mtu amehifadhi hadithi. Mtu akihifadhi hadithi mpaka anaitwa shekhe, anahifadhi, amehifadhi hadithi 1000 sanadan wa matna, ndio maana akaitwa hafidh, ndio maana akaitwa shekhe. Wewe 40 Nawawia sijui kama umehifadhi, mimi na wewe matni 40 Nawawia hadithi 40, na kama utahifadhi kwenye matni sijui kama utatoka kwenye sanad, sidhani. Lakini hadithi 1000 ameweka kichwani. Leo tukisema mfano Abu Yazid al-Bastami ana maneno yake, anasema man raani la tuhriquhu an-nar, man raani la tuhriquhu an-nar, atakayeniona mimi hawezi kuungua moto, atakayeniona hawezi kuungua moto. Sasa wewe utatokea huko kusema watu wamemuona Mtume Muhammad na wameungua moto, lakini maneno maana yake nini? Sawa, wamemuona kina Abi Talib, kina Abu Lahab, wameenda sehemu ambayo njia upande wa kushoto sio, lakini je, maana yake ndio hivyo ulivyokusudia wewe alivyosema Abu Yazid al-Bastami, atakayeniona mimi haungui moto, ndio hivyo tu? Hapana, maana yake aliyemwamini na akamfuata na akafuata mwenendo wake hata ungua moto. Kwani yeye anaamrisha nini? Abu Yazid al-Bastami anaamrisha mema na akataza mabaya, ndio hivyo hivyo. Sayyidu Taifa Imamu Muhammad, Imamu al-Junaid bin Muhammad, katika uradi wake alikuwa akileta la ilaha illa Allah mara 33,000, alafu alikuwa akimalizia akisema subhani subhani subhani. Wote sema subhani, huu uradi wa Mungu, anajitukuza mwenyewe nafsi yake yeye huyu Mungu Imamu al-Junaid. Kuna maana tofauti anaposema hivyo, maana yake anakusudia sabahtu Allah bi subhani, nimemtakasa Mungu kwa tasbihi yangu ya ukweli na ikhlasi yangu. Ndio maana subhani, nimemtakasa Mungu kusema subhanallah. Hii subhanallah kiikhlasi imetoka ndani ya moyo wangu, nimemtakasa Mungu. Ingia kwenye maneno yao, waulize wenyewe wenye mambo yao, wenye tarika zao, watakufundisha. Lakini sio useme kadhaa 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 kadhaa. Maimamu wengi wamezungumza kuhusu dhikri, kuhusu hadithi. Angalia kwenye Jauharati Tauhidi, Sheikh al-Bajuri alivyokunjuka. Wengi hayawezi kusema maneno, lakini lengo kubwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio twarika hiyo. Watu wa twarika wawe nje ya watu wa twarika, kumwogopa Mungu. Inawezekana ukawa na mkeo, kuna vitu wewe unataka kuvifanya, lakini unamwogopa Mungu, unao uwezo wa kufanya. Haifai kumfanyia tendo hili mke wangu kinyume na maumbile, unamwogopa Mungu. Lakini pengine unataka, huyu anataka, unamwogopa Mungu. Ndio kumwogopa Mungu, sio kumwogopa Mungu mbele za watu. Hapana, sio hivyo. Kumwogopa Mungu ukiwa wewe sehemu ambayo kwamba una uwezo wa kufanya jambo, lakini unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Mwenyezi Mungu ajalie mashekhe wa twarika wazidi kutulea katika twarika. Mwenyezi Mungu awape subira na awape uvumilivu katika kutulea sisi muridi wao. Wassalamu alaykum warahmatullah.